Asante kwa ujumbe wa TLS. Dr. Ally Possi, karibu sana.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba, Waziri Mkuu mstaafu, Mheshimiwa Mustafa Siyani, Jaji Kiongozi, Waheshimiwa viongozi wakuu wastaafu mliopo, mjane wa marehemu Blandina Werema na familia yote wakiongozwa na kaka wa marehemu, lakini na wakili wa serikali mwenzetu Bi Jacqueline, waheshimiwa viongozi wote mliopo kwa ujumla, na mimi nichukue wasaa huu adhimu nitoe salamu zangu za rambirambi kwa mjane wa marehemu na familia kwa kuondokewa na mpenda wetu. Poleni sana familia, na mimi niwaombee faraja kwa Mwenyezi Mungu awape faraja katika kipindi hiki kigumu. Lakini binafsi namuombea marehemu kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kumlaza mahala pema peponi. Pia naomba niwasilishe salamu zangu za rambirambi kwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali Mheshimiwa Hamza Johari na Jaji Mkuu wa Tanzania kwa kupoteza mwanasheria mwenzetu mahiri. Pia natoa salamu zangu za rambirambi kwa wanasheria wenzangu na Watanzania wote kwa ujumla kwa kuondokewa na kaka yetu katika sekta yetu ya sheria, our late brother marehemu Judge Frederick Mwita Werema, aliyekuwa mwanasheria mahiri na nguzo imara katika sekta ya sheria nchini. Kama wote tunavyofahamu, pamoja na kustaafu majukumu yake ya kiserikali, mwenzetu aliendelea kuhudumu katika sekta yetu ya sheria kama wakili wa kujitegemea. Kama ilivyoelezwa kwenye wasifu wake, marehemu Jaji Werema atakumbukwa kwa umahiri wake katika masuala mbalimbali ya kisheria na utendaji kazi wake uliotukuka tangu alipoajiriwa kama wakili wa serikali katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na kushika nyadhifa mbalimbali na baadaye kuwa mwanasheria mkuu wa serikali mnamo mwaka 2009 mpaka mwaka 2004. Ni wazi kuwa uchapakazi wake umeacha historia kwenye taifa letu na katika sekta ya sheria nchini. Amegusa wanasheria wengi hususan wa serikali na amekuwa mentor wetu katika kutekeleza majukumu yetu ya kiserikali, hususan ikikumbuka kuwa sisi wanasheria wa serikali jukumu letu kuu ni kutunza na kulinda maslahi mapana ya serikali ambayo kaka yetu, mentor wetu, mlezi wetu, kiongozi wetu alikuwa akiyafanya. Binafsi nitamkumbuka Jaji Werema kupitia kazi zake mbalimbali za kisheria, haswa haswa kupitia mchango wake kwenye Bunge Maalum la Katiba, ambapo alikuwa na mchango mkubwa sana katika kamati ya uandishi wa sheria, na maboresho aliyofanya yameacha alama kubwa nchini. Mawazo yake, fikra zake yataendelea kudumu, kwani pamoja na kazi hiyo muhimu aliyoifanya, aliendelea kutoa maoni yake mbalimbali katika legal fraternity yetu ambayo tunaihudumu. Uthubutu na ujasiri wake katika kutetea maslahi ya nchi yetu unaonekana pia kwenye kazi kubwa aliyofanya katika kuwakilisha Tanzania katika mahakama mbalimbali Na mabaraza ya ndani na nje ya nchi. Itakumbukwa kuwa moja ya sehemu ambazo marehemu Jaji Werema alikuwa katika kesi ya mpaka wa Ziwa Nyasa, ambapo alifanya bega kwa bega na mwanasheria mkuu wa sasa Mheshimiwa Hamza Johari. Sambamba na mafanikio mbalimbali aliyopata katika utumishi wake kama mwanasheria mkuu wa serikali, hukumu na maamuzi mbalimbali aliyotoa pindi alipotumikia taifa kama jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania yanaendelea kutumika katika sekta ya sheria na yameacha miongozo mizuri ya sekta yetu. Binafsi niruhusu nitaje mashauri machache ambayo yametajwa, na kwa kifupi tu niseme katika mtandao wa TanzLII wakati nafanya utafiti niliona kuwa maamuzi yake takriban 28 yalikuwepo. Nafahamu alitoa maamuzi mengi zaidi, lakini kwa muda aliohudumu na muda wakati teknolojia ime evolve kwa kufanikisha na maamuzi 28, basi inaonyesha ni namna gani maamuzi yale yalikuwa na tija. Lakini mimi nitataja tu kesi ya Stanbic Limited versus dhidi ya PG Associate Limited dhidi ya wawili, commercial case namba 42 ya mwaka 2007, ambapo alidadavua kwa umakini na kwa kina kuhusu masuala ya gharama za mashauri. Pia kesi ya CR Enterprises Limited dhidi ya Islam Balhabou Tanganyika Investment dhidi ya wawili, commercial case namba 77 ya mwaka 2077, pia alidadavua kwa makini masuala ya kisheria yanayozungumzia action. Sote tutamkumbuka kama mtu aliyependa matokeo na alionyesha umahiri mkubwa katika majukumu yake kwenye kila wadhifa aliotumikia. Marehemu Jaji Werema alikuwa tayari kupokea maoni ya watumishi bila kujali cheo, na alikuwa mwepesi wa kutatua changamoto mbalimbali za mawakili ambao aliwasimamia. Kipekee kabisa, ofisi ambayo mimi naiongoza, ofisi ya wakili mkuu wa serikali, inashukuru kwa misingi imara aliyoweka pindi alipokuwa mkurugenzi wa idara ya katiba na haki za binadamu. Misingi hiyo inatumika hadi hivi sasa, na kwa kweli katika idara ambazo mimi binafsi naziongoza ni idara ambayo naitolea kipaumbele katika majukumu yake ya kila siku, ukizingatia uzito wa majukumu iliyokuwa nayo. Pia tunapenda kushukuru kwa maono na ari aliyokuwa nayo ambayo ilitumika kama chachu iliyochochea mabadiliko ya sheria na hata kupelekea kuanzishwa kwa ofisi ya hii sasa ya ofisi ya wakili mkuu wa serikali mnamo mwaka 2018. Ni ari ya kuboresha sekta ya sheria nchini ndio ilisababishwa kuanzishwa ofisi hii. Ilikuwa ni lengo kuu la kuhakikisha kuwa taasisi yaani ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali angalau inapunguziwa majukumu ambayo yalikuwa yakiielemea ofisi hiyo. Sote tutaendelea kumwenzi kwa kazi nzuri aliyoifanya kwenye sekta ya sheria na tutaendelea kufuata nyayo zake katika utekelezaji wa majukumu yetu. Tunaendelea kuishi misingi imara aliyoweka kwa mawakili wa serikali katika kutekeleza majukumu yetu kwa umahiri na uadilifu mkubwa. Kwetu katika ofisi ya wakili mkuu wa serikali hatuna budi kuishi uanasheria wa serikali aliyokuwa nao Mheshimiwa Werema, hususan katika kutetea maslahi ya nchi na kuweka utaifa mbele. Jambo hili ni muhimu kwani linaakisi majukumu ya ofisi ya wakili mkuu wa serikali katika kutetea maslahi ya nchi yetu. Binafsi Mheshimiwa Werema marehemu alikuwa hachoki kunipa moyo na kunikumbusha majukumu ambayo natakiwa kuifanya kwa maslahi ya taifa na pia kuni encourage na kunitia faraja katika career growth yangu. Binafsi sitamsahau, nitaendelea kumkumbuka. Mwisho, naomba kutoa salamu za faraja kwa wanafamilia, Watanzania wote. Mheshimiwa Jaji Werema alikuwa ni mtu wa kipekee sana. Tumeshuhudia mchango wake mkubwa aliofanya kwenye sekta ya sheria na nchi kwa ujumla. Hivyo, ndugu wanasheria wenzangu, ndugu viongozi wenzangu, tuendelee kuyaishi aliyotuachia Mheshimiwa marehemu Jaji Werema, na tuwajibike katika nafasi mbalimbali ambazo tumekabidhiwa kama dhamana, kama mwenzetu, kiongozi wetu, kaka yetu, baba yetu ambayo alikuwa akitumikiwa. Asanteni sana, poleni sana wanafamilia, nashukuru.